During ya era yako ile ulipata kuscore number of hits na watu wa rap, si ndio? Eh?
Yes.
TMK Wanaume Halisi.
Kabisa. Halisi.
Ukakaa upande huku, upande huku, sijui sasa ulikaa upande wa wasaliti ule, au sio?
Waliotoka Tunduni.
Wale si ndo wametoka wale, alafu kwa hasira wewe ndo ukapiga Ndege Tunduni, yani wewe ndo ukaleta zogo kubwa zaidi, yani kwamba
Kapiga. Ile ilikuwa shida sana ile.
so sijui kama nataka kukumbukia pale, lakini nataka ilikuwa number of hits kwenye rap song, na ulionyesha kwamba una uwezo mkubwa sana. Tell us about rap. Rap imeonekana mwaka huu kidogo, miezi 6 ya kwanza imeinuka hivi kidogo, lakini ilikuwa ni kutokana na beefs na nini na nini. Lakini ni kama vile umekikimbia huko huo upande na unafanya vizuri upande huo.
Yeah,
What's your plans maybe kufanya kazi na watu wa rap, kutengeneza album za rap?
of course, of course, na napenda kwa sababu wanaozidi kuitetea, kuna madogo sasa hivi wameibuka, wanangu akina Mula,
Yeah. Mula, okay, Mula Obo.
yes, Mula Obo, na wengine, kuna yule alisema tafsiri ni nani
Okay. Dikazi.
kali sana. Kwa hiyo hawa wanasaidia kuifanya iwe alive.
Okay.
Hata sisi sasa tunapoendelea kujiandaa huku kuja kuzigusa hizo, inakuwa ni rahisi, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo haijapotea na mwaka wameuanza vizuri. Na mimi huko ni sehemu ambayo naiweza, nimefanya sana hizo za kina Nature, hata hizi R&B, unajua hip hop and R&B, yani mtu anaweza kuchana kwenye beat ya R&B inakuwa tu ni rap ambayo ni commercial, na mimi napenda sana tuzitietie vionjo vya ukomesho zaidi.
Okay.
Hata kama mtu anakaza ngumu, lakini unailainisha kwa baadhi ya vyombo. So na nikigusia kidogo tu kwa haraka haraka kwenye ile ya project ya kina Nature, kiukweli iliniweka pazuri, lakini kuna time iliniweka kama matatani, kwa sababu nikiwa kama mfanyabiashara, yani ni rafiki pia wa wote.
Yeah. Ilikuweka matatani. Yeah, sure. Yeah.
Ukicheki huku wanangu, huku wanangu, afu dili mimi limenijia, sina tatizo. Sasa nilivyolipiga lile nikaonekana kama niko kwenye timu hii.
Yeah. Na ile ilikuwa one family.
Sasa ilikuwa kidogo shida, lakini by the way nashukuru kwa sababu tuliendelea kuwa marafiki hata mara baada ya hapo, ikabaki kuonekana ile ilikuwa ni kazi.
Okay.
Kumbe wakati mwingine hizi kazi nimejifunza hutaki kama kujitokeza sana, kwamba ukaone, yani babua kazi achana nayo, so utokee hadi unakuta maana siku nilisindikiza hadi Diamond Jubilee pale.
Uliwasindikiza kina Nature.
Niko na mimi pale sababu lazima nishangilie mdundo ulivyo wewe unavyo.
So uli regret kienda yake.
Nikasema bwana, hii next time unaweza na nilikimbiwa pia na watu.
Yeah.
Bwana yule jamaa siendi tena. Lakini bahati nzuri tunarudisha watu pia kutokana na ubunifu ule. Ukifanya kazi nzuri watu wanarudi.
Lakini okay. Labda nitakutetea kwenye rap, usiogope sana. Kwenye rap
Ndio style yenyewe hiyo.
upande ambao kwa sababu ulitengeneza ile midundo na wale wana show, wewe ndo producer, inabidi tutokee.
Ndio. Sure.
Unajua, maybe kwa sababu walikuwa ni marafiki kwa kidogo kawa wanajisikia vibaya sana.
Yeah.
Sawa.
UFM. Kutoka Tabata, Dar es Salaam,